Hii ni E-News kubwa kuliko, lakini ni tanzia kutoka kwa kundi maarufu la Mizengwe ambayo show yao inaruka kupitia kituo cha ITV, ambapo wamempoteza moja ya waigizaji maarufu kabisa, namzungumzia Mzee Juma Shaban Alela maarufu kama Mzee Matata. Yes, wa kwanza kuzungumza na E-News ya EastAfricaTV alikuwa ni Safina, na amesema kwamba neno la mwisho alimwambia anampenda sana na itakuwa ngumu sana kwake kuigiza kutokana na alikuwa amemzoea sana Mzee Matata. Lakini pia Maringo Saba amesema kilichobaki ni kumwombea tu huko ambapo anaelekea, kwa sababu amemaliza safari yake ya hapa duniani. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wote tuendelee kumwombea Mzee Matata apokelewe katika mahala ambayo ni salama.
Kwanza nasema kwa imani, kila mtu kwa imani yake, wamwombee mzee wetu apumzike kwa amani. Hilo ndo kubwa, manake Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Japo madaktari wamejitahidi sana Muhimbili, wamejitahidi mno, yaani wamejitahidi kiasi kwamba wamejitahidi sana, lakini haikuwa. Sisi tuna mawazo yetu, lakini mawazo ya Mungu hayafanani na ya mwanadamu. Kwa hiyo nawaambia tu wamuombee ili apumzike kwa amani.
Aya, Safina, pole sana. Na ni nini cha mwisho ambacho utakuwa unakikumbuka sana kwa mzee wetu ambaye hatunaye tena?
Kitu kikubwa ambacho nakikumbuka kwanza utani wake, lakini pia mara nyingi babu alikuwa ananipenda sana. Majuzi tulikuwa kwenye shughuli moja ya ndugu yetu mmoja alikuwa anaozesha, tumetoka hospitali asubuhi. Sasa mwenzetu alikuwa anaozesha, tukasema ngoja tukimbie mara moja. Lakini Mungu bwana, ikatokea tu kama kuna mtu kama akafanya vurugu vurugu fulani hivi ya utoto utoto tu. Tukasema kwa sababu sisi tunawahi kumuona tena mgonjwa jioni, hebu twende kwanza. Kufika njiani tukaambiwa Matata hali yake sio nzuri. Yani haongei, anatoka tu povu mdomoni. Kwa hiyo kilichofanyika hapo, wakamkimbiza Temeke na sisi tukakutana Temeke. Alikuwa haongei, wakampa huduma, madaktari wamejitahidi wakampa huduma emergency na akaanza kuongea. Lakini ameongea, cha kwanza alichoongea akamkabidhi mzee Sumaku watoto wake, akamwambia Sumaku, wewe ni kaka yangu, ndugu yangu, watoto wangu. Alafu akaniita, Safina yuko wapi? Akamwambia Safina huyo hapa. Akaniambia Safina, nakupenda sana. Umenisikia? Nikamwambia ndio babu, na mimi pia nakupenda. Umenisikia? Nakupenda. Nikamwambia sawa. Hilo ndo neno lake la mwisho, na kila akiniona alikuwa analia. Kwa hiyo mimi nimejisikia vibaya na nasikia naumia ni, lakini nashukuru kwamba kama alikuwa amenyamaza, nikawa nasema asije akafa sijasikia neno lake la mwisho, lakini amesema hilo ndo neno lake kubwa. Lakini kutoka hapo alikuwa hawezi chochote tena.
Na kwa neno hilo ni nini ambacho Safina labda utajitahidi kufanya kwa familia, watu wake ambao aliwaacha ili kumfanya awe na furaha kule alipo kwa sasa?
Kwanza ameacha watoto wadogo na mimi wananiita auntie. Kwa hiyo ameacha watoto wake ni wadogo, mke wake ni mdogo. Tutajitahidi tu kuwa nao karibu kama watoto wetu wa majumbani.
Ni mzee wangu ambaye ameshiriki katika vitu vyangu vingi sana, sio kimoja, sio viwili. Hadi katika masuala mimi naoa, yeye pia alishiriki kwenye swala hilo moja kubwa sana. Yaani wale ni baba zangu baada ya kupoteza baba yangu, yani mzee Sumaku, mzee Matata. Mungu amlaze mahali pema sana mzee Matata. Ni baba yangu ambaye tulikuwa tunaishi ni baba babu. Baba leo tunagombana, kesho tunapatana, ambao Mizengwe hatukai tukagombana kwa muda wote sisi. Yaani sisi tunaweza tukagombana wenyewe, lakini mchokonyoe mwingine uone watu wanavyokuamshia. Kwa hiyo ile hali nilijisikia vibaya, yani haiwezi kupotea kwa siku mbili tatu. Vitu vingi vya ushauri, ujue mtu anayekulea kwenye kitu ambacho kinakuletea mafanikio na riziki ni mtu mkubwa sana. Wale ni hakuwa mbinafsi.
Hakuwa mbinafsi.
Mungu amlaze mahali pema sana peponi.
Okay. Nini wito wako sasa labda kwa familia ambayo tayari ameiacha, lakini pia wasanii wenzake wa pembeni unawapa kwa wakati huu hasa kwa hiki kipindi kigumu?
Ninachosema hili ni tatizo letu, tumuombee Mungu, limetukuta. Hata mitume waliondoka. Ndio maana nasema kwangu mimi ni kipindi cha jazba.
Ni kipindi cha jazba, siwezi kufanya chochote na siwezi kujibu mengi zaidi. Hata ukiniuliza nitakwambia nakumbuka hichi, nakumbuka hichi, vingi vitakuwa vinakuja tofauti tofauti. Make nakumbuka vingi. Miaka kama 16 sasa hivi nakumbuka vingi. Miaka 16 mtoto ambaye amekua. Ndio kama hivyo, ndio maana nasema wanaompenda wamwombee dua, wasiompenda wamsamehe, wamwombee dua. Mimi mwenyewe ninamwombea dua, Mungu amlaze mahali pema peponi, na Watanzania wote na wanaopenda kuangalia kazi zake, la kwake amelifanya duniani kwa uwezo wake, Mungu amlaze mahali pema peponi.